Itakuwa hamna sababu yote kuja kuniambia kwa nini nimefanya vibaya, kwa nini tusitokee wale 10 tukaja tukaona scholarship za serikali za bure.
Balozi Seif Ali Iddi ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Mahonda alitoa tahadhari hiyo wakati wa hafla fupi ya kukabidhi pamoja na kulizindua rasmi jengo la maabara ya skuli ya sekondari Kitope iliyomo ndani ya wilaya ya Kaskazini B. Balozi Seif amesema wananchi wa skuli ya sekondari ya Kitope kwa sasa hawana sababu ya kufanya vibaya katika mitihani yao ya taifa kutokana na kumalizika kwa jengo hilo la maabara ambalo lilikuwa kilio kwao na walimu wao kwa karibu miaka 10 iliyopita. Aliwaasa wanafunzi hao kuhakikisha kwamba vifaa walivyopatiwa kwenye maabara ya skuli yao wataendelea kuvitunza kwa tahadhari ili viweze kudumu kwa kipindi kirefu na kutumiwa pia na wanafunzi wenzao watakaofuatia baada yao. Katika kusaidia kupunguza changamoto zinazowakabili walimu na wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Kitope, Balozi Seif aliahidi kuwapatia mashine moja ya fotokopi na kuagiza uongozi wa skuli hiyo kufanya tathmini ya matengenezo ya vyoo, milango na madirisha kwa darasa wanaloendelea kulijenga kwenye skuli hiyo ili kujua gharama zinazohitajika. Akisoma risala kwa niaba ya walimu na wanafunzi wa skuli ya sekondari ya Kitope, Mwalimu Wanu Ndene Juma amemwelezea Mfukua anapenda elimu kiasi kwamba amekuwa mshirika mkubwa katika maendeleo ya skuli ya Kitope.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna furaha kubwa sana kwa kutukarabatia maabara yetu, kwani ilikuwa ni tatizo kubwa kwetu. Hata hivyo, furaha yetu imezidi zaidi pale ulipotuletea vifaa vya maabara, vifaa ambavyo vina gharama kubwa sana. Tumeamini kuwa Mheshimiwa unapenda elimu na unapenda wananchi wako.
Mapema Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma aliwaomba wanafunzi wa skuli hiyo ya sekondari ya Kitope kuongeza juhudi katika masomo yao hasa yale ya fani ya science ili kujitengenezea fursa pana zaidi ya kuendelea na masomo yao ya ngazi ya juu.
Kama mmesikia, mara hii wenzenu 10 wamepata scholarship za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuendelea na masomo yao ya digrii ya kwanza. Kwa nini wamepata? Kwa sababu walipata first divisions, na wengi ni katika masomo ya science. Kwa na wewe jiweke kwamba ukipata hiyo first divisions, basi jua kwamba ile zawadi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wewe unayo.
Jengo hilo la maabara la skuli ya sekondari ya Kitope aliloligharamia yeye pamoja na kupata msaada kutoka ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa China na kampuni ya mitandao ya simu za mkononi ya Tigo limegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 38,780,000. Nikiripoti kutoka Kitope, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.